Maana ya mimba kuharibika, sababu, dalili zake na nini ufanye baada ya mimba kuharibika. Sikiliza ushauri na chukua hatua madhubuti. Elimika sasa. Yapo mambo mengi kadha wa kadha yanayosababisha mimba kuharibika, hasa joto la mwili kupanda, ukimwi, malaria, shinikizo la damu, misukosuko inayotokana na kazi, sababu nyingine zake hazijulikani, mimba kuharibiwa makusudi, sababu haikupangwa patikana.
Tumizi mbaya wa dawa za kienyeji na za hospitali. Tumizi mbaya wa dawa za kienyeji na za hospitali.
Dalili, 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 yeah.
Za mimba kuharibika, za mimba kuharibika. Mjamzito tokwa na damu kwa wingi, tumbo kuuma na maumivu makali, kupungua au kuisha kwa mimba ni dalili tosha, ni dalili tosha.
Pungua au kuisha kwa mimba ni dalili tosha, ni dalili tosha. Hey, yeah. Na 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 na. Ewe mama msichana, wajulishe ndugu, rafiki na jamaa mara wanapo dalili za kuharibika kwa ujauzito, wakupeleke hospitali ukapata huduma bora na ushauri. Tiba hii ni muhimu, itaokoa maisha yako na ya mtoto.
Nao ni ushauri, ushauri, ushauri.
Baada tiba mimba kuharibika,
Singize kitu chochote ndani ya uke.
vaa kitambaa pedi safi,
Sifanye tendo la ndoa mpaka zipite
siku 3 baada damu kukauka.
Kiona dalili zifuatazo,
Wahi kituo cha afya haraka,
kiona dalili zifuatazo,
wahi upate tiba.
Damu kuendelea kutoka zaidi ya siku 8, maji maji yenye harufu mbaya toka ukeni, maumivu makali ya tumbo, kizunguzungu, homa pamoja na kutapika, maumivu makali ya tumbo, kizunguzungu, homa pamoja na kutapika. Tambua kwamba waweza kupata mimba nyingine mara tu hata kabla ya hedhi yako. Kama unafanya tendo la ndoa, unahitaji njia ya uzazi wa mpango mara tu baada ya kusafishwa kizazi. Njia zote za uzazi wa mpango ni nzuri kama utapima na kufuata maelekezo utakayopewa kliniki. Kila mimba inapoharibika, yafaa kizazi kikasafishwa na kupumzishwa kwa muda wa miezi 3, 6 au zaidi kabla ya kupatikana kwa mimba nyingine. Hivyo basi, ewe mama, ewe dada, msichana, zingatia, afya ni bora kwa maisha yako.